Lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia katika siku kama hii ya leo kuwa tumeweza kukutana katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa malengo na makusudio ni kumkumbuka Nana Fatima, ni kumkumbuka binti ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ni kukumbuka yale ambayo kwamba yalijiri kwake yeye, ni kukumbuka fadhail na ubora wake, kisha na kujifunza katika yale maisha aloishi yeye, tutaweza kuiga jambo gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu. Baada ya kumuumba akampa kitu kinachoitwa akili. Baada ya kumpa kitu kinachoitwa akili, kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekitukuza alipokiumba akakiambia akbil fa akbala thumma qala lahu adbir fa adbara. Baada ya kuiumba akili aliiambia kabili kakubili, zunguka ikazunguka. Mwenyezi Mungu akaiambia akili, sijaumba kiumbe bora kuliko wewe, bika uadhibu wa bika uthibu wa bika uaqiba, kwa sababu yako wewe nitaneemesha na kwa sababu yako wewe nitatesa. Mwanadamu baada ya kupawa akili akaletwa katika ulimwengu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta na mitumi, akateremsha na kitabu. Yote ni kumweka mwanadamu katika njia iliyonyoka, iwe vile alivyosema yeye, imma shakiran wa imma kafura, imma ashukuru au akufuru, lakini amewekewa kila kitu kikiwa kiko wazi. Amepawa uwezo wa kuangalia na kuelewa na kufahamu na kutoa uamuzi katika lile analolitaka. Katika wale watagule waliotaguliwa na mbingu wakafanywa wawe ni ruwaza njema, wawe ni vielelezo kwa wanadamu, wawe ni vitu vya kuigwa, mmoja ni Bibi Fatima. Ukitizama Al-Qur'an Al-Karim namna inavyomzungumza mwana Fatima, utajua kuwa yeye ni ruwaza njema, ni kielelezo, ni mfano mwema, si kwa wanawake tu, kwa walimwengu wote ambao kwamba wataka kuiona as-siratu al-mustaqim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Suratul Ahzab, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathira.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hakika si lingine analolitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwaondolea uchafu wa aina yoyote nyinyi nyumba ya Bwana Mtume. Innama ni adatu hasr, yuridu ni filu mudhari. Irada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yankasimu ila qismain, kuna iradatu takwiniya, kuna na iradatu tashri'iyya. Kuna mara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala irada yake ni takwinia, ni kun fayakun. Sasa irada inayokusudiwa hapa ni at-takwinia, si iradatu tashri'iyya. Liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt, Kuwaondolea uchafu, uchafu wa fikra, uchafu wa vitendo, uchafu wa akida, uchafu wa kila aina ya maana. Neno uchafu liko mbali na nyumba ya Bwana Mtume.
Muhammadin wa ali Muhammadin salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kisha wayutahhirakum tathira, na awasafishe muwe safi. Aya hii imewapa mazia, imewapa utukufu watu wa nyumba ya Bwana Mtume kuwa wao ni wasafi, na wanaofaa kuigwa na kuandamwa ni wale watu ambao kwamba ni wasafi, na hakuna zaidi yao. Sasa tukitaka kujua utukufu wa Bibi Fatima, ubora wake, tumtizame katika aya hii. Ilipoteremka aya hii, wanavyoni wasema la raiba fi anna ahla albayt alladhina adhhaba Allahu anhum arrijs wa tahharahum fi hadhihi alaya innama humul khamsa ashabul kisa. Hakuna shaka waliokusudiwa katika aya hii kuwa Mwenyezi Mungu amewatakasa na amewaondolea uchafu ni wale wanaoitwa ahlul kisa, ni watu watano. Mwenyewe Bwana Mtume, Al-Imamu Ali alayhi salam, Bibi Fatima alayha salam, Al-Imam Hasan na Al-Imamu Hussein. Baada ya kuingia katika kishamia au kishali, Bwana Mtume mwenyewe akatoa mkono akawa yuwamuomba Mungu, Allahumma haulai ahla baiti, hawa ndio watu wangu, haulai ahlu baiti, waondolee uchafu na uwatakase. Jibrili ateremka na aya kama hii. Hapo utamuona na Fatima ni mmoja katika wale waliotakaswa. Na mtu akiwa ameshatakaswa na Mwenyezi Mungu, moja kwa moja huyo ni msafi, ni maasum. Kwa hivyo Bibi Fatima ni maasuma, ni mtu ambaye kwamba hawezi kukosea, hawezi kusahau, hawezi kughafilika, hawezi kufanya jambo lolote ambalo kwamba halimridhishi Mwenyezi Mungu. Na ndiyo Bwana Mtume kwa sababu ya aya hii na mafuhumu haya akaweza kutamka kusema Fatimatun bid'atun minni yu'dhini ma yu'dhiha wa yasurruni ma yasurruha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Fatima ni kipande katika mimi, lolote linalomuudhi laniudhi mimi, na lolote linalomfurahisha lanifurahisha mimi. Ina maana furaha za Bibi Fatima ni furaha za Bwana Mtume, maudhiko ya Bibi Fatima ni maudhiko ya Bwana Mtume, na Bwana Mtume hawezi kufurahi wala kuudhika ila atakuwa yuko katika haki. Furaha zake na maudhiko yake hayamtovi katika alhaq, hayamtovi katika as-siratul mustaqim. Kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu yuwaridhika kwa radhi za Bwana Mtume, na Mwenyezi Mungu yuwaudhika akiudhika Bwana Mtume, na Bwana Mtume yuwaudhika akiudhika Bibi Fatima, yuwafurahi akifurahika Bibi Fatima, moja kwa moja itakuwa furaha ya Bibi Fatima na ghadhabu za Bibi Fatima vile vile ni furaha ya Mwenyezi Mungu na ghadhabu za Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Hii ndiyo maana ya neno kuwa yeye ni maasuma, hawezi kukosa, kwa sababu kila wakati kama alivyokuwa Bwana Mtume, wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha, kama alivyoambiwa Bwana Mtume fastaqim kama umirta. Bibi Fatima yuko katika huda, yuko katika nuru, yuko katika uongofu kiasi kwamba ni lazima afanywe awe ni kielelezo. Na mufassirina kuhusu aya hii, Jalaluddin Suyuti katika kitabu chake Ad-Durrul Manthur ametoa riwaya takriban zaidi ya riwaya 20 tofauti tofauti zinazothibitisha kwamba waliokusudiwa katika aya hii ni hawa watu watano peke yao.
Ibn Jarir naye katika tafsiri yake ametoa riwaya 15 tofauti tofauti zinazothibitisha kwamba wanaokusudiwa kutakaswa katika aya ya Mwenyezi Mungu hii tuliyoisoma ni hawa watu watano. Kwa hivyo ndipo pale Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawa anapomueleza Nana Fatima na anapomfungua Bibi Fatima, yuwamueleza kwa uslubi ambao kwamba kila mwenye imani, mwenye akili tamamu ahisi kwa moyo wake, kwa akili yake, tofauti ya mwanamke huyu na wanawake wengine wote. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kusema bid'atun minni, kisha asema nuru aini, ni nuru ya jito langu. Wata masala kuwa mwanzo ni qurratu aini. Qurratu aini ni kuwa akimtizama yuwatulia, yuwaona raha, lakini ni nuru aini, jito halioni bila ya nuru. Sasa Bibi Fatima, Bwana Mtume asema huyu Nana Fatima ni nuru aini, ni nuru ya jito langu, kisha ni thamaratu fuadi, na ni tunda la moyo wangu. Mti, matandu yake, majani yake, mizizi yake, thamani yake yote ni lile tunda lake. Kwa hivyo Mtume asema Bibi Fatima ni thamaratu kalbi, ndiye tunda la moyo wangu, linalomuudhi laniudhi na linalomfurahisha lanifurahisha mimi. Kuna majina Bibi Fatima amepawa kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila jina limebeba mwelekeo, kila jina limebeba mafundisho ndani yake. Ile kuwa yeye ni mfano mwema, yeye ni ruwaza njema, yote haya katika makarimil akhlaq yamekusanywa na majina ambayo kwamba alikuwa akiitwa Bibi Fatima kwa ulimi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Moja alikimwita As-Siddiqa, mwanamke mkweli. Ulimi wake haujui kusema isipokuwa ni ukweli mtupu. Kwa hivyo yoyote katika wanawake, yoyote katika wanaume, katika wanadamu anayetaka kuelewa thamani ya ukweli, utukufu wa ukweli, na mtizame Bibi Fatima, mpaka Bwana Mtume kufika kiwango kumuita As-Siddiqa, ni mwanamke mkweli. Imepokewa riwaya kutoka kwa Bibi Aisha Ummul Mu'minin asema, ma raaitu ahadan asdaqa lahja min Fatima illa an yakuna alladhi waladaha, sijamuona yoyote ambaye ana ulimi wa ukweli, wa ufasaha wa kusema kweli zaidi ya mwana Fatima, na ikiwa atakuwa yuko basi mbabake aliyemzaa, mwingine hakuna. Hili ni moja katika majina ya Bibi Fatima. Jina lake lingine akiitwa Al-Mubaraka, ni mwanamke aliyebarikiwa, na utaiona baraka yake leo kizazi cha Bwana Mtume kilichoenea katika ulimwengu chote, asili yake, msingi wake, tumbuko lake ni Bibi Fatima, na ndiyo akawa yuwaitwa Ummul Ulum, mama wa elimu. Hii ni moja pia katika alqabu zake. Maimamu 12 na maarifa walioyabeba wote, nyanya yao, mama yao ni Bibi Fatima.
Kwa hivyo ni mwanamke ambaye kwamba amebarikiwa. Yeye ni katika Ahlul Bait, yeye ni katika Alu Muhammad, yeye ni katika watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau si watu hao asingeumba hunu ulimwengu na ziliomo ndani. Kisha aitwa At-Tahira, ni mwanamke aliyetakasika, wayutahhirakum tathira, safi. Azzakia, mtakatifu. Arradhiya, mwenye kuridhika kwa kadha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Almardhiya, mwenye kuridhiwa na Mwenyezi Mungu. Almuhaddatha, mwanamke ambaye yuwazungumza na malaika. Az-Zahra. Yote haya ni majina yake, na kila jina lamaanisha maana kamili ya mtu mwenyewe, ndivyo alivyo katika ulimwengu wake. Wajua kitu jina saa ingine aweza kuitwa mtu kwa sababu ya kutofautishwa na mtu mwingine. Jina aweza kuitwa mtu kwa kuwa amejifundisha tabia fulani akapata jina fulani, lakini jina likiwa latoka kwa Mwenyezi Mungu au kwa Bwana Mtume lamaanisha uhakika kile kinachoitwa na lile jina kuna itihadi, ni kitu kimoja. Ameitwa Fatima kwa kuwa Mungu amemkinga na kila shari. Ameitwa Fatima kwa kuwa wale watakaompenda, wale wafuasi wake watakuwa ni wenye kukingwa na adhabu ya moto siku ya Kiyama. Yote haya ni katika mambo ambayo kwamba ameyabeba na ameyatukua na Fatima. Moja katika riwaya zinazoeleza utukufu wake na ubora wake zaeleza kuwa yeye ni sayyidatu nisa'il alamin, ni nana wa wanawake wote. Kwa hadithi ndefu tumetukua kipande tu tunachokihitaji. Bwana Mtume asema mwanamke yoyote ikiwa ataswali fil yaumi wal laila khamsa salawat, ataswali swala tano mtana na usiku, afunge mwezi wa Ramadhani, ikiwa ana uwezo wa kuhiji ende akahiji Maka, atowe zaka za mali yake, amtii vizuri mume wake, kisha amtawalishe Alimamu Ali mambo yake, awe yuko chini ya wilaya, basi mwanamke huyu ataingia peponi siku ya Kiyama kwa shufaa ya Bibi Fatima.
Allahumma salli ala Muhammad.
Ataingia peponi kwa shifaa ya Bibi Fatima, kwa sababu yeye ni sayyidatu nisa'il alamin. Kuna mmoja akamuuliza Bwana Mtume, sayyidatu nisa'i alamiha, huyu Bibi Fatima ni nana wa wanawake wa wakati wake? Bwana Mtume akajibu, dhaka Maryam, huyo ni Maryam. Lakini Fatima ibnati ni sayyidatu nisa'il alamina minal awwalina wal akhirin, ni nana wa wanawake wote wa mwanzo mpaka mwisho wa ulimwengu. Yani kwa maana nyingine, hakuna mwanamke bora mtukufu aloumbwa na Mwenyezi Mungu zaidi ya Nana Fatima. Kwa hivyo mwanamke kama huyu ubora wake na utukufu wake umemfanya awe ni ruwaza njema, ni kielelezo, ni mfano mwema wa kuigwa na wanadamu ikiwa wataka maendeleo, ikiwa wataka kufaulu katika maisha yao ya duniani na maisha yao ya kesho akhira. Na moja katika ambalo kwamba amekuja nalo tujifunze kwake ni masala ya elimu. Bibi Fatima aitwa Ummul Ulum, ni mama wa elimu zote.
Zile ambazo kwamba mwanadamu ni muhimu awe nazo azijue. Yani lau wewe utamsoma Bibi Fatima katika wangwa wa elimu, uangalie masala ya al-aqaid, utizame masala ya kitarikh, utizame masala ya kisiasa, utamuona namna anavyokulekeza na kukuongoza. Na elimu ni kitu muhimu sana. Hakuna kitu ambacho kwamba kina uzito na umuhimu katika maisha ya mwanadamu kama kitu kinachoitwa elimu. Iite utakavyo wewe, iwe elimu itakayokuwa, bora iwe yaitwa elimu, ni nguvu na ni pawa. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala katika zile sifa anazojisifu nazo, sifa ya elimu ni moja ambayo kwamba ameiweka mbele sana. Wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ardi wala yabisin illa fi kitabin mubin. Mwenyezi Mungu katika uungu wake na utukufu wake ameifanya elimu ni kitu kizito sana, na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameipa sana nguvu elimu. Aliingia msikitini akakuta kuna mahali watu wankaa wasoma dhikri, kuna na mahali watu wankaa watwalii elimu. Akawaangalia hawa, akawaangalia na hawa, kisha akasema innama buithtu mualliman, nimetumwa nikiwa mwalimu. Akaenda akakaa na wale wanaosoma. Riwaya tungu mzima, kufikiri saa moja ni bora kuliko ibada ya miaka 70. Usingizi wa mwenye elimu una thamani mbele ya Mwenyezi Mungu kushinda swala ya ambaye kwamba ni mjinga. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, wale wanaoweza kumuogopa Mwenyezi Mungu katika waja wake ni wale wanaomjua, ni wale wenye elimu. Elimu ndicho kitu kinachomnyanyua mtu kikampeleka juu, na Bibi Fatima ni ummul ulum. Tukiwa twataka kumuiga na kumuandama na kumfanya ruwaza njema kwetu, tujitoleeni katika kusoma na tusomesheni wanawake. Leo moja katika mambo yanayosikitisha ni kwamba habari za mafunzo ya dini wengi katika wanawake hawayajui, yameonekana kama ni mambo ya wanaume tu. La kusikitisha zaidi, hata yale yanayowahusu mambo ya hedhi, mambo ya nifasi, mambo pia wana matatizo katika kuyaelewa. Bado hatujamuelewa Bibi Fatima ikiwa hatujaelewa thamani ya kitu kinachoitwa elimu. Alitoka mwanamke mmoja, mamake amedangamanikiwa katika kuswali na mambo fulani, akaenda kwa Bibi Fatima kuuliza masuala. Akauliza la kwanza akajibiwa, akauliza la pili akajibiwa, akauliza la tatu akajibiwa, la nne, la tano. Kisha yeye mwenyewe akaanza kuona kama haya, akawa amwambia Bibi Fatima, mimi nakusumbua. Bibi Fatima akamwambia, waonaje wewe lau ingelikuwa ni mtu yuwabeba mzigo kutoka hapa mpaka pale, alipwe maelfu ya dirham na dinar, ende akirudi atasema amechoka, atakufa moyo ama atakuwa na nishati? Yule bibi akamwambia atazidi nishati, atakuwa yuenda akirudi. Akamwambia, basi katika kila suala ulilouliza na mimi nikakujibu jawabu, Mungu amenilipa kutoka katika ardhi hii mpaka kwenye arshi, lulu alulu, thamani ya elimu. Sasa ikiwa sisi twataka kumsoma na kumwelewa Bibi Fatima, ana nyangwa nyingi sana, lakini elimu ndicho kitu kikubwa zaidi ambacho kwamba tukipeni upambele, kipaumbele.
Tukifanye ndicho ambacho kwamba ni chombo cha kuvuka katika matatizo yetu. Bibi Fatima, moja katika siri ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia yeye ni kuwa ile elimu inayozunguka yote, lakini elimu ambayo kwamba ni ya Mwenyezi Mungu, elimu ambayo kwamba ina nuru ya kukutoa katika giza ikakutia katika mwangaza, elimu ambayo kwamba itakufaa duniani na akhira, bila shaka utakuta mwenyewe ni Nana Fatima. Al-Imamu Ali alayhi salam akimzungumza Nana Fatima asema innaha min nurina, huyu atoka katika nuru yetu. Ameishi maisha mafupi, umri wa miaka 18 takriban, na umri wenyewe ukiwa umejawa na mitihani, umejawa na mazito, umejawa na makero, mpaka akafika mahali akawa asema subbat alayya masaib law annaha subbat ala alayami sirna layaliya, nimebubujishiwa mazito, nimeteremshiwa majanga kiasi kwamba mazito haya na majanga haya lau yatokea katika mtana wa kiangazi, basi uzito wake utaubadilisha ule mtana uwe usiku wa giza. Bibi Fatima ndiye rumzi ya haki. Baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutwawafu, kuondoka katika ulimwengu, ikadhihiri na ikathubutu ile aya inayosema wama Muhammadun illa rasul kad khalat min qablihi rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum waman yankalibu ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'an wa sayajzi Allahu shakirin. Ile inqilab, watu kubadilika, mambo kuzunguka, na Fatima nyumba yake ndogo ndiyo iliyokuwa mbegu ya kuzaa wote wale ambao kwamba watasimama na wilaya ya Ahlul Bait, Al-Imamu Ali, Miqdadi, Abu Dharr al-Ghaffari, Jabir bin Abdullah al-Ansari na wote walikusanyika katika nyumba ya Bibi Fatima. Kwa hivyo ule ukweli uliokuwa wataka kupotea uliweza kurudi katika mujtamaa wa Kiislamu ukitomoza mizizi yake kutoka katika nyumba ya Nana Fatima. Akawa yuwazunguka na mume wake Al-Imamu Ali akiwakumbusha jamaa, jana mlikuwa mkisema nini, leo yankuwa, mpaka ikafika mahali wakawa wamtolea udhuru kwamba hakuja Saqifa huyu, angelikuwa na yeye huko tungelikuwa hatuna nafasi, tungelimpa yeye. Bibi Fatima akawa yuwajibu, yawaambia faala Abul Hasan ma kana yambaghi lahu an yafal, yale aloyafanya Abul Hasan ndiyo yaliyokuwa yafaa yafanywe, na ndivyo ilivyokuwa astahiki yeye afanye. Kwa hivyo Bibi Fatima, haki na ukweli ilitomoza katika nyumba yake. Bibi Fatima ni kielelezo na ni ruwaza njema katika umma wa Kiislamu, astahiki kuliliwa, kusikitikiwa, kukumbukwa kama anavyostahiki kusherehekewa katika siku ya kuzaliwa kwake. Ni mpana sana. Bibi Fatima si mtu wa kuzungumzwa kwa siku moja, kwa siku mbili, mambo yake ni mengi sana. Lau tutamtizama katika wangwa wa elimu, tukimtizama katika uchamungu, tukimtizama katika siasa, tukimtizama katika kulea watoto nyumbani, tukimtizama kama mke nyumbani, kila unapomwangalia utamuona ni nuru na ni ruwaza njema ya kuweza kuigwa na kufuatwa. Lakini maudhui ambayo kwamba nimeona tuyarakizi juu yake zaidi ni masala ya taalimi, ni masala ya elimu. Tusome sisi wenyewe na tuwasomeshe watu wetu, Na hususwa wanawake, tusiwafanye wanawake ni watu wa kukaa majumbani kutuhudumikia sisi tu, kutufulia na kutupikia na kutustarehesha na kufanya. Wanawake tuwafanye wawe ni watu ambao kwamba watakuwa na uwezo wa kuiongoza jamii, watakuwa na uwezo wa kulea watoto vile Uislamu unavyotaka watoto walelewe. Kwa hivyo tukimtizama Bibi Fatima katika yote haya, tutakuwa tunacho kielelezo chema cha kuiga na kukifuata. Leo tumetizama kwa uchache baadhi ya fadhaili zake na tumetizama kwa uchache masala ya elimu, ikiwepo taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kesho panapo na majaliwa tutaendelea na yale ambayo kwamba tutafikiwa nayo.